Hatua ninazozichukua za sasa hivi mtakazozisikia, nilisema na narudia kusema, lengo lake ni kuleta nidhamu katika matumizi ya fedha za serikali. Nilisema simtafuti mtu, nilisema nitatenda haki, na kweli nitatenda haki, na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie. Hakuna atakayeonewa, lakini lazima tujue kwamba rasilimali fedha ya serikali lengo lake ni kuwasaidia watu wote, wananchi wote, kwa huduma za jamii ambazo ni nyingi.
Alhaji Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo mara baada ya kufungua msikiti mpya wa Nur Muhammad uliopo Bumbwini Tengeza, mkoa wa Kaskazini Unguja, hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali akiwemo Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Katika hotuba yake hiyo, Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza kwamba fedha za serikali lengo lake ni kuwasaidia wananchi wote kwa ajili ya huduma za jamii ambazo ziko nyingi zikiwemo ubovu wa barabara, huduma za afya, ukosefu wa madawati pamoja na huduma nyingine.
Kuna mahospitali yasiyokuwa na dawa, kuna mashule yasiyokuwa na hata madawati ya kukalia, kuna mabarabara mabovu yanayohitaji kutengenezwa. Tunatakiwa lazima fedha za serikali zitumike kwa maslahi ya wananchi, si watu wachache. Kwa hivyo nitaendelea kuchukua hatua hizi, lakini naahidi sitomwonea mtu yoyote.
Alhaji Dr. Mwinyi ameongeza kuwa fedha za serikali ni lazima zitumike kwa huduma hizo na si kwa wananchi wachache, jambo ambalo halikubaliki. Sambamba na hayo, Rais Alhaji Dr. Mwinyi